Kwenye pointi tu. Sawa bwana. Kweli sisi mwaka jana tulitoka, tulikuwa mwaka huu, mwaka jana tumetoka na mwaka huu tumetoka.
Mwaka huu, mwaka jana.
Tumeangukia kwenye shirikisho. Na tumejipanga vizuri kwenye jambo la sasa hivi. Umeelewa bwana? Na kwa mechi ambayo tunazoendelea sasa hivi, mimi naona Yanga ipo vizuri.
Iko vizuri, kwa nini umetoka kwenye kikosi? Kwenye klabu bingwa kwa nini umetoka? Tena hatua za awali.
Si mistake Simba leo.
Wewe kikosi bora gani bwana wewe?
Kwamba umetoka kule.
Kwa sababu gani? Kiwango chao kibovu, hawajui mpira na ndio maana wametolewa. Kocha wao ngoja, walipotolewa hawajasema kama kocha mbovu. Sio walisema wao, mmesema mjasema.
Ukimwona kama mtu alisema kama kocha mbovu, hata huyu Robertino amefika amewafikisha hapa leo.
Msikatae, mmesema kocha mbovu. Mmetolewa klabu bingwa mnaanza kukasirika, mnasema nini bwana nyinyi?
Wenyewe sio kama wanasema hawamtaki.
Kasema nani? Nani?
Wengi tu wanasema kocha gani, kocha mbovu.
Nani? Nani anasema hivyo?
Wengi tu, kwani mechi ngapi zimeona hapo nani katika nani hapa?
Nani kasema hivyo? Wewe bwana unaongea nini bwana wewe?
Walimkataa kocha wao huyu.
Neno la mwisho labda tumalize huu mjadala.
Ndio.
Leo wewe umekiona kiwango cha Simba, si ndio?
Nimekiona vizuri.
Umeridhika kwanza?
Nimeridhika kiwango kizuri kabisa, wamecheza vizuri. Mistake mimi nilikuwa nimekataa toka mwanzo. Nisema mistake ndogo tunazomaponza Simba, lakini mwenzangu akaja akaponda sana. Kwa hiyo mistake hakuziona. Mistake zipo, nimesema toka mwanzo hapa.
We bwana we.
Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, mistake za
Kasema bwana, kasema kikosi alichokipanga kibovu.
Sawa, sawa.
Kasema kikosi alichokipanga kibovu.
Sawa. Jumapili Yanga wanaingia dimbani kucheza na Rivers United.
Wale wabovu.
Nisikilize. Wanaingia uwanjani kucheza na Rivers United. Wewe unaiona Yanga inaenda wapi?
Yanga kwa ile timu kwa Mkapa pale jamaa wanapigwa kama ngoma. Hiyo sikatai.
Kwa nini?
Lakini sio kwa nini ile timu gani wanakimbia uwanjani wanaanza kujionyesha miguu? Wanataiti miguu wenyewe. Ile mle kuna timu. Hivi ile timu ingekutana na Simba ile, hivi kola ingefungwa ngapi? Wewe mwenyewe tu mwandishi jifikirie. Ile timu wanakuja kutaka kucheza nayo hao ndugu zetu hawa. Angekuwa ndo Simba anacheza naye kwa Mkapa ile timu. Hivi wewe angekula ngapi? Angekula ngapi? Angekula nyingi. Sasa wale kule wamekimbia wamefunga goli mbili. Wanakimbia wanalala misuli na kaza. Mle kuna timu mle. Wamekutana wote wabovu. Yanga sijakataa. Yanga wana kikosi kizuri. Wana uwezo wa kufika mpaka fainali kwa sababu walikopo kule wote wabovu.
Umesikia kwanza kauli yake?
Hamna kitu, wote wabovu.
hayo maneno ya mkosaji ndugu yangu.
Anasema kwamba Yanga mpo vizuri na mtafika finali.
Hadi yeye mwenyewe kakiri kwamba sisi tunafika finali. Sasa tunanyanyua kwa hapa mule.
Sasa kama umekiri wewe Yanga wako vizuri, kwa nini wamshinde Casablanca?
Ngoja, sio wamshindo Casablanca. Kwani Casablanca wewe anamweza?
Sio vizuri.
Katolewa na nani?
Al Hilal kamshinda Ramadhani Casablanca.
Al Hilal si mbovu kabisa yule.
Mjomba.
Mimi namgonga ngapi Al Hilal nikakutana naye mimi. Yule ana nini kwa Mkapa kisha kuja kila siku ananyukwa. Yeye kaja kwa Mkapa kanyukwa. Kaenda kule kanyukwa. Haya kuna nini? Sika pembeni akashusha huko.
Hata yeye Yanga alimfunga bingwa ambaye wewe alikuwa kunyanyasa TP Mazembe.
Mazembe naye huyu. Mazembe pia anisumbue mimi Mazembe. Hii Mazembe wana wanasema nini? Kwani Mazembe mimi amekuja kuita Mazembe ngoja no, ngoja niseme nikwambie.
Lini ulimfunga Mazembe?
Mazembe ambayo unaizungumzia wewe niliocheza nayo mimi. Ile ndio ilikuwa Mazembe ya mara ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa Mazembe. Sio Mazembe sasa hivi.
Nijibu swali langu, lini umemfunga Mazembe?
Mazembe mimi sijawahi kumfunga. Hilo nakwambia.
Hujamfunga Mazembe.
Mazembe ya sasa hivi mbovu. Mpaka kocha nini bosi wanataka kuua timu. Ile timu mbovu. Wewe unaniambia mle ile Mazembe ambayo unaijua wewe timu gani? Mimi nimecheza mara ya mwisho na Mazembe ambaye ndio alikuwa Mazembe najua mpira na ndio nacheza mpira.
Sio Mazembe hii.
Sio Mazembe hii. Na Mazembe nilikuwa nacheza nayo ile ambayo nilikuwa katika Simba Day. Ile ndio Mazembe.
Neno la mwisho, neno la mwisho kwa Simba, una nini cha kuambia?
Kuna mama wakina Vumbi mle. Vumbi yumo sasa hivi. Unasema nini?
Unawashauri nini?
Mimi sina cha kuwashauri, wajipange tu mwakani tutakutana tena. Tena bahati nzuri tunaingia timu nne kwa Tanzania. Ni jambo la furaha sana. Wote tunakutana majanti watupu. Simba anaingia, Yanga anaingia, Azam anaingia na Singida anaingia pia.
Ndugu, una la kumalizia. Una mshauri nini mwekezaji Mo Dewji?
Mimi cha kumshauri mwekezaji wetu Mo Dewji kwamba cha kwanza tunamshukuru kwa hapo alipofikia, na sisi tunashukuru washabiki wote wa Simba na viongozi wote, sisi tunawashukuru wana Simba wote, sisi tuko vizuri na sisi tunamsupport kwa kila kitu, ila dirisha kubwa la usajili linakuja. Kwa kama linakuja dirisha kubwa la usajili, kuna vitu vidogo tu kwa hiyo vinatakiwa kwamba ni sehemu ya ulinzi. Kwenye sehemu ya ulinzi pale nyuma kuna kitu kidogo hakiko sawa. Wakiangalia hapo kwenye ile swala la ulinzi likiwekwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunawaomba washabiki wasikate tamaa, ile ndo Simba na tunakutana mwakani, wataelewa wale ndo mabingwa Afrika ambao wako kwenye namba ngapi?
Namba 2.
Utaelewa sasa kama wako namba 2, wewe mwandishi umeweza kujibu hivyo, ndio utaelewa mwakani sasa hapo tutakutana kwa Mkapa.
Unadhani kwenye kikosi cha Simba eneo gani na eneo gani inatakiwa lifanywe maboresho?
Tunashukuru wote. Katikati kidogo natakiwa maboresho na beki nyuma inatakiwa maboresho. Saido ni mzuri sana. Kama Saido ni mzuri, kuna vitu kidogo sana anatakiwa akalishwe chini. Akishatulia Saido ukimpigia pasi kuituliza kama anavyotuliza Zimbwe, Hapana, haiwezekani. No, Saido mzee hii alikuwa anawapeleka watu mpaka mwisho wanamkata mtama. Wewe hujaona? Wanamlamba mtama.
Si mzee Saido?
Saido kwa umri umeenda, sio kusema mzee kwa kimpira. Hapana, umri umeenda, ila mchezaji bado.
Umenielewa, umenifahamu ndugu mwandishi? Kwa hiyo Saido akipewa nafasi na kocha wakikaa vizuri kwenye utulizaji tu wa mpira, Saido anapoteza mipira. Saido ni mchezaji mzuri sana lakini anapoteza mipira. Kwa hiyo kipindi anapewa pasi, ule utulizaji wa pasi, ukiangalia hata kama wewe ndugu mwandishi kaangalia marudio ya mechi ya Simba, mara nyingi mpira ukishamgonga unaenda mbali, lakini angekuwa anaweza kucontrol karibu, ni mchezaji bonge moja wala la mchezaji.
Mashabiki wa Simba wengi wao baada ya mpira kumalizika, lawama wamepeleka kwa mwamuzi wa hii leo. Unadhani mwamuzi alikuwa fair leo?
Siku zote kwa upande wangu mimi kama mimi sipendi sana kutoaga lawama kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi, nashukuru kwanza Simba kuna kitu ambacho kweli nimeamini Simba sasa imeshakuwa kubwa. Mara ya kwanza Simba tulipokuwa kwenye klabu bingwa tulikuwa kwenda kumfuata refa kwanza kumpushi na kwanza kumwambia ya no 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 hamna, tulikuwa hatuna. Leo nimejaribu kuona kitu ambacho Simba imebadilika. Wamefanyiwa faulu, wanaweza kutoka kwenda kumstabansi nani refa. Kwa hiyo mwamuzi ukimstabansi kwenye saikolojia lazima naye pia unamwambia hapo kweli inawezekana kitu kawa kweli au sio sahihi, sio kweli. Umeelewa? Mwaka juzi sijui tulikuwa tunacheza, amna kitu cha amna. Simba kigongwa faulo anyamaza. Akifanya hivi South Africa mwenyewe mtakuwa mmeona. Lakini leo nilichokiona Simba hawajakubali hicho kitu. Penalti ile wangesema wanyamaze. Hiyo ulikuwa ni mkwaju unawekwa. Ingekuwa imewekwa penalti. Lakini ukiangalia golikipa yetu hajamdaka kabisa nani yule mshambuliaji wao. Lakini wao wakataka kuweka penalti. Mpaka kaanza kusikiza VAR. Hata basi wewe lanzimeni wa nje hukuona kama ile kama ni offside. Umeona, lakini wanasubiri mpaka kwenye VAR. Akasema sasa acha tuangalie. Kwa hiyo Simba ni moja wapo kwanza imeshakuwa ina uwezo wa kumstabansi refa. Hicho ndio kitu cha mimi siwezi kumlaumu refa. Kwa sababu refa sawa, mtu anapocheza yuko nyumbani kuna advantage zipo ambayo anapewa ni mtu wa nyumbani. Zile advantage anazopewa na nyinyi mkijua kama hapa hawa wanacheza tunaye tupo ugenini, mnatakiwa mtumie tekniki za akili kwamba kujua hawa wanapopewa zile advantage yao tunaiua vipi. Shukuru kwa hapo alipofikia, na sisi tunashukuru washabiki wote wa Simba na viongozi wote, sisi tunawashukuru wana Simba wote, sisi tuko vizuri na sisi tunamsupport kwa kila kitu, ila dirisha kubwa la usajili linakuja. Kwa kama linakuja dirisha kubwa la usajili, kuna vitu vidogo tu kwa hiyo vinatakiwa kwamba ni sehemu ya ulinzi. Kwenye sehemu ya ulinzi pale nyuma kuna kitu kidogo hakiko sawa. Wakiangalia hapo kwenye ile swala la ulinzi likiwekwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunawaomba washabiki wasikate tamaa, ile ndo Simba na tunakutana mwakani, wataelewa wale ndo mabingwa Afrika ambao wako kwenye namba ngapi?
Namba 2.
Utaelewa sasa kama wako namba 2, wewe mwandishi umeweza kujibu hivyo, ndio utaelewa mwakani. Sasa hapo tutakutana kwa Mkapa.
Unadhani kwenye kikosi cha Simba eneo gani na eneo gani inatakiwa lifanywe maboresho?
Tunashukuru wote. Katikati kidogo inatakiwa maboresho na beki nyuma inatakiwa maboresho. Saido ni mzuri sana. Kama Saido ni mzuri, kuna vitu kidogo sana anatakiwa akalishwe chini. Akishatulia Saido ukimpigia pasi.